Mwalimu David ambaye ni Ramadhan Ngawina ndiye atakuwa kocha mkuu wa Coastal Union au tutegemee kuna mabadiliko pia?
Kuna mabadiliko ambayo klabu imeamua kuyafanya kwenye benchi letu la ufundi. Kuna reshuffle ambayo inafanyika kwa maana ya maboresho ambayo yanafanyika katika benchi letu la ufundi. Kwa hiyo structure nzima sasa ya benchi letu la ufundi tutatangaza rasmi ndani ya siku chache, hasa katika kipindi hiki cha mapumziko. Kwa hiyo yapo mabadiliko ambayo yanakuja kwenye benchi letu la ufundi na tutatangaza rasmi.
Ushindani umeuonaje? Mchezo wa kwanza wa ligi kuu unapata alama moja.
Ushindani ni mkubwa kwa sababu kila klabu nadhani inaanza kujipambanua kwenye mchezo wa kwanza tu, kwa maana imekusudia kufanya nini kwenye msimu huu. Kwa mfano tumeona KMC walikuwa wanaelekea kupata ushindi, lakini kupambana kwa wachezaji wetu kumerudisha goli. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kila klabu si rahisi kupata alama kutoka kwake. Sisi tulidhani mechi ingekuwa rahisi dhidi ya KMC na tungeondoka na alama, lakini umeona mchezo haukuwa rafiki kwetu, lakini baadaye mwishoni ndio ukageuka kuwa rafiki kwetu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kila timu imejiandaa na inataka kupata matokeo.
Mnautumia uwanja wa KMC kama uwanja wenu wa nyumbani. Mipango ipoje kuhakikisha pengine mashabiki wa Coastal Union ambao wapo jijini Tanga wanaiona timu yao?
Kwanza tulichokifanya kuchagua uwanja wa KMC ni kwa sababu ya kuwarahisishia mashabiki, wanachama na wapenzi wetu. Kwa hiyo kwenye michezo ambayo Coastal Union tutatumia kama uwanja wetu wa nyumbani, wao pia wamefurahishwa na hilo kwa sababu Tanga, Dar es Salaam sio mbali sana na Mwenge ni sehemu ambayo inafikika kirahisi. Kwa hiyo ndio maana tumechagua hapa ili mashabiki na wapenzi wetu iwe rahisi kwao kuweza kutumia kwa ajili ya kuja kuishabikia timu yetu.
Shukrani sana.
Asante.
Msemaji, mmedondosha alama mbili leo katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC baada ya kuondoshwa kwenye michuano ya kimataifa. Ni nini ambacho unaweza kuzungumza na wanamangush baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa, lakini leo mchezo wenu wa kwanza pia mnashindwa kupata alama tatu?
Kwanza kushindwa kupata alama tatu dhidi ya KMC, ikumbukwe tu kwamba KMC ni moja ya vilabu bora na vimejiandaa, vina malengo na mipango. Moja ya malengo yao ni kumaliza kwenye nafasi nne za juu. Kama klabu ina target hiyo, maana yake ni kwamba ina standard nzuri kabisa ya kuweza kupambana kwenye standard hiyo. Sasa sisi kwetu pia malengo yetu ni kumaliza kwenye nafasi hizo nne za juu. Kwa hiyo mechi haiwezi kuwa rahisi baina ya vilabu hivyo. Kwa hiyo kwetu sisi kupata alama moja tena dhidi ya KMC katika uwanja wao nyumbani, tunahesabu kama vile ni hatua nzuri kwetu na tunafurahia kupata ushindi dhidi ya KMC tena katika uwanja wao nyumbani.
Mmefurahi kupata alama moja, jambo ambalo sio rahisi kwenu. Ni nini mipango yenu sasa kuelekea michezo ijayo ya ligi kuu ya NBC pamoja na michuano mingine ambayo mpo kama Coastal Union?
Moja ya malengo na mipango ambayo tumeipanga, kwa sababu tunataka kumaliza tukiwa nafasi nne za juu, maana yake ni kwamba kila mchezo ambao tutacheza tusikose kuondoka na alama. Kama utakuwa ni mchezo wetu wa nyumbani ni alama tatu, kama utakuwa ni mchezo wa ugenini basi itakuwa ni walau alama moja, kama ambavyo tumefanya leo dhidi ya KMC ambapo tumepata alama moja, na hiyo ndio imekuwa kwetu ni faida kwa sababu ni mchezo ambao tuko ugenini.
Kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na mchezaji wenu beki kinda huyu Lameck Lawi. Hajaonekana leo kama sehemu ya kikosi cha KMC, hakuonekana kwenye michuano ya Kagame, lakini pia hakuonekana kwenye michuano ya kimataifa ambayo mmetoka kushiriki majuzi. Ni nini ambacho kinaendelea baina ya Lameck Lawi pamoja na klabu ya Coastal Union?
Kukosekana kwa beki Lameck Lawi katika mchezo huu au michezo mingine ya mashindano mengine ambayo hakuonekana ni kwa sababu tu ya bado hajawa fit enough kuweza kutumika kwenye squad, na hiyo ni kwa sababu alichelewa kujoin na wenzake. Kwa hiyo bado hajatengeneza combination nzuri, na ikumbukwe pia sisi msimu huu tumesajili wachezaji takriban wengi, hasa kwenye eneo hilo ambalo Lameck Lawi la ulinzi ambalo Lameck Lawi anacheza. Kwa hiyo lazima atengeneze combination mwalimu na wenzake ili waweze kucheza pamoja vizuri zaidi. Kwa hiyo na mchezo wa leo dhidi ya KMC alikuwa ni sehemu ya wachezaji ambao wako katika squad ambayo angetumika, lakini kwa bahati mbaya mwalimu hakumpa opt, kwa maana hakumtumia, lakini tunaamini kabisa hayo ni ya mwalimu na yeye ndio anaamua nani anaweza kumtumia nani asiweze kumtumia. Tunaamini kwenye mchezo unaofuata anaweza kutumika.
As it stand, msemaji, Kukosekana kwa Lameck Lawi katika kikosi cha Coastal Union ni kutokana na fitness na sio kwamba kuna utata ama kuna controversy baina ya Coastal Union pamoja na klabu nyingine kama ambavyo inaelezwa. Tuiweke tu klabu ya Simba kwamba ni mchezaji wa Simba, lakini wewe umesema kwamba mchezaji anakosekana kwenye kikosi kwa sababu ya fitness yake.
Sisi hatuna utata na Simba Sports Club wala hakuna utata kwenye swala la Simba Sports Club na Simba Sports Club dhidi ya Lameck Lawi. Swala la Lameck Lawi liko very clear, limepelekwa kwenye mamlaka za soka. Mamlaka za soka zimeamua tumalizane, na sisi na Simba tayari tumeanza vikao vya kumalizana. Moja ya vikao hivyo ni kujaribu kuzungumza, kutafakari, kujadili na baadaye tutoke na maamuzi ya pamoja ya kwamba mustakabali wa Lawi uishie vipi. Kwa hiyo haya ndio ambayo tunajaribu kwenda nayo. Tushafanya mazungumzo ya kwanza na mazungumzo ya pili muda sio mrefu yatafanyika, na baada ya hapo maamuzi yatatoka ambayo tutalimaliza swala hili, wala halina tatizo lolote. Vilabu vyetu vinakaa na vinajadili na vinatafakari juu ya hilo.
Kwa upande wa mchezaji yeye anaonyesha nia gani kuendelea kubaki Coastal Union ama kwenda kule ambapo inasemekana walimuhitaji?
No, Lameck Lawi anafurahia kubaki Coastal Union. Ndio maana alipomaliza safari yake ya nje ya nchi alirudi kwa ajili ya kurudi kambini na wenzake na amejoin na wenzake na anafanya mazoezi na wenzake ndani ya klabu ya Coastal Union, na hakuna tatizo juu ya hilo. Yeye mwenyewe kwa sababu ana furaha na mwenyewe anaona kwamba klabu hii ndio sehemu pekee ambayo itamfanya aweze kufikia career yake level ile ambayo anaitaka yeye ifikie.
Bwana msemaji, shukrani sana, nikutakia kila la heri katika michezo mingine.
Okay, asante sana.
Asante.